Mtazamaji ya kwamba niko tayari ndani ya studio na ninaendelea kukualika kukuambia kwamba niko hapa kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo unaendelea kutufuata. Nitakuwa pamoja na wewe kwa dakika kidogo tu, sitakubeba sana, lakini ningetaka tu kukukumbusha kwamba kuna mada fulani ambayo tunataka kuzungumzia katikati yangu mimi na wewe, na hii mada nilisema kwamba nitakwenda kuifungua. Sitakwenda kuzungumza sana, lakini nitakwenda kufungua simu ili uweze kupiga, ulete mawazo yako, ulete mchango wako, utupatie mchango wako ambao unafikiria kuhusu mada yetu ya leo. Na tunataka kukualika ili uweze kujiunga pamoja na sisi, kwa sababu ninajua kwamba haiko rahisi kusema tuweze kuongea wala tuweze kudiscuss. So niko hapa ndani ya studio kama vile nilivyokuambia, niko nazungumza leo kuhusu ya mada kubwa sana. Inaweza kuwa ni mada kubwa ama ni ndogo. Mada yetu ya leo ni hiyo ambayo iko hapo kwenye screen. Mada yetu inauliza hivi swali: je, ni vizuri mwanamke ama ni vizuri mke kuvaa nguo za mume wake? That's the question. Hiyo ndio swali ambayo ninauliza. Je, ni vizuri mwanamke kuvaa nguo za mume wake? Tunataka tujadiliane wandugu. Je, ni vizuri mwanamke kuvaa nguo za mume wake? Hiyo ndio swali ambayo tuko tunaulizia. Ikiwa ni vizuri basi tuleteeni mawazo, tuleteeni mawazo tafadhali. Tuleteeni mawazo. Ikiwa ni vizuri basi mtuambie. Ikiwa ni vizuri tuambie. Tunataka tuchangie leo, tunataka tuchangie, tunataka tuchangie, tunataka tuchangie leo. Je, ni vizuri wewe mama kuwa unavaa manguo za mume wako? So kumbuka namba ya simu iko hapo mbele. Ukitaka kupiga utapiga namba ya simu ikiwa hapo mbele. Iko pia WhatsApp, ukitaka kupiga kwa WhatsApp unaweza ipata. Utapiga namba ya simu. Leo nitaka tuongee kwa sababu kuna tabia fulani ambayo tumeziona ya kwamba zinaendelea kuwa katika jamii na katika familia zaidi, na hizi vitu zinaendelea kuwa katika familia, na wakati ambapo tunaziona tunaona kwamba ni kawaida, lakini ni kitu ambacho kinaweza kutugharimu. Ningetaka uniambie wewe mtazamaji wetu, ningetaka uniambie kweli. Jana nilipata watu ambao wanasema kwamba sijui hivi ni hivi, lakini nataka leo mjiunge ili muweze kuongea sasa, tuweze kuzungumuza. Tuweze kuzungumuza sasa. Je, ni vizuri mwanamke kuvaa nguo za mwanaume? Na ikiwa ni mzuri, why? Kwa nini? Kwa nini ni mzuri hizi nguo ambazo wanawake wanazivaa, manguo za wanaume ambao wanawake wanazivaa, manguo za wanawake ambao wanazivaa za bwana zao. Wanawake unakuta wanavaa manguo za mabwana zao. Je, ni vizuri? Ndo swali langu niko nauliza leo. Na katika hili swali mi nataka uweze kujiunga pamoja na mimi kupitia simu. Kupitia simu unaweza kuita na tunaweza kukusikia lile ambalo uko nalo kama wazo kuhusu hii point. Na wakati nazungumza manguo, nazungumza manguo yote in general. Yaani nazungumzia manguo ya nje ile wanasema ya nje, na manguo ya ndani ile nazungumziwa ya ndani. Kwanza nataka kukushukuru mtazamaji kwa kuweza kutufata jana. Uliweza kutufata jana kwa kipindi chetu kwa topic yetu debate ambayo tulikuwa naye kuhusu wana makosa 7 wanawake wanayofanya. Nilikwambia kwamba karibuni nitakwenda kukuja pia na makosa ambayo wanaume pia wanafanya. Nitakwenda kukujia nayo karibuni. Na jambo ambalo ningetaka kusema ni hili. Ndugu zangu, wakati ambapo mimi ninazungumuza hili jambo, siongei juu ya mtu fulani, naongea kwa society yote general. Maana kuna mambo ambayo yako yanaendelea. Baada ya kufanya video yangu jana, kuna watu wamempigia mke wangu simu kuanza kumwambia kwamba mimi nimeyataki mke wangu. Please, Wewe ambaye uliandika nimekujua tayari, hata kama nimekujua yale umeandika nimeyaona. So usijali kama kuna mambo unaweza ambia mke wangu nisiyajue, usijidanganye. Please, ninafanya mambo kwenye mtandao, ninajaribu kusaidia ndo community. Nasaidia community. Wakati nafanya video simaanishi kwamba niko nafanya kitu iko kwa nyumba yangu. Niko nasaidia kwa sababu haiko mke wangu ndo amedivorce. Kuna wengi wamedivorce, na wengi wako wanaharibika. So wakati nafanya video, hapana kuingia uanze kuandikia mke wangu mwambie kwamba sasa ni wakati amekuatake unahitaji hekima nini. No, haiko mzuri. Nataka kuambia haiko mzuri. Sina probleme na mke wangu. Ningekuwa na probleme na mke wangu ningekuwa nimeachana naye, ningekuwa nimedivorce naye. Lakini haiko ndio lengo langu. Lengo langu nataka kusaidia community. Kama vile nilivyozungumza leo katika neno la Mungu, nisema kwamba wakati neno linakuja lichukue kama lako. Usilichukue kama uanze kulipass kwa mtu mwingine, hapana. Lichukue kama lako ili tuweze kuzungumuza. Tusikuwe na hali ya kuchukua, na hiyo ndio kitu kinatusumbua katika makanisa. Tunakuwa katika makanisa wakati ambapo neno linahubiriwa, kuliko tulichukue kama letu, tunaanza kulipase lile neno, tunaanza kulipase kwa watu wengine. Kwa nini? Tuko tunafundisha hapa kuangalia jinsi gani tunaweza kusaidia jumuiya ama community yetu, lakini watu wengine wanaanza kuchukua yale maneno na kuyapelekea watu wengine kwamba ni wewe ndio walizungumza. Hapana, hatuongei vile. Tunafundisha. Wakati ambapo ninafundisha, ninajaribu kuangalia, ninagusa kona zote za acha niseme kona zote za dunia ninazigusa. Nagusa kona zote za dunia. So kwa hivyo ningependa tu uendelee kujiunga pamoja nasi, bila kusahau endelea kusubscribe, share hii video, share watu wengine hii video ili waweze kuona na waweze kusikia. Ikiwa napenda wengine wa share, please share kwa marafiki zako, like. Mimi siko naona watu mkilike, mlike video pia, mshare na mlike. Mwende ku page yetu mulike, ingia hapo kwa page yetu like, share, like. Nataka ushare na ulike. Please. Wakati ambapo tunazungumza mambo ya kusaidia community. Tunasaidia mambo ya kusaidia community yetu ya Kongomani na wazungu pia, ikiwa wanaweza kuwa kuna wale wanajua Kiswahili, tunawasaidia pia. Nilikuambia leo tunakwenda kuzungumzia ama tunakwenda kuongea kuhusu mavazi. Tunakwenda kuzungumzia, najua siku moja tumewahi kuwa na Sister Coco, Evangeliste Coco, ambaye tulikuwa naye, tuliwahi kuzungumza kuhusu point fulani, mavazi mwanamke anaweza kuvaa haswa Mkristo. Lakini mimi nazungumzia kuhusu hili swali, je, ni vizuri mke kuvaa nguo za mume wake? Na ikiwa unajisikia kwamba unaona wewe kama mwanamke kwamba ni vizuri kuvaa nguo za mume wako, kuna namba hapo, piga hiyo namba, tupatie reason kwa nini mwanamke anapaswa kuvaa nguo za mume wake. Basi bila kukawia, ningependa tu kukukumbusha kuna vitu fulani ningependa kukumbusha wakati ambapo tunaendelea kuzungumza. Nilikwambia kwamba tunakuwa na mchungaji kama vile nilikwambia, tutakuwa na Pastor Joseph kesho. Kesho Saturday tutakuwa naye, tutakuwa tunaongea kuhusu kiongozi ni nani na uongozi ni nini. So atakuwa pamoja nasi kutoka hapo Brisbane, Australia. Na pia nataka kukukumbusha kwamba tunaendelea pia kuwa na sauti ya faraja ambayo kila mara inakuja saa 4 ya usiku hapa kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, ikiwa na mchungaji wetu Pastor John Mwendwa ama nabii wa Mungu John Mwendwa kutoka hapo Moi's Bridge hapo Kenya, kwenye kanisa linaitwa The ATG Chapel Deliverance. So usikose kumfuata kila Thursday ambayo tunaendelea kuwa pamoja naye. Jana alikuwa na ujumbe mzito sana, ukiwa unarudia pale utaona kwamba alizungumzia kuokolewa kutoka kwa mikono ya watesi, kuokolewa kwenye mikono ya watesi wako. Ukitaka Jua huo ujumbe, enda kwa Facebook yetu utapata kwa Winnipeg Swahili TV, na ukienda kwa YouTube utapata pia hiyo ujumbe. Endelea kuifuata uone namna gani unaweza kuokoka wala unaweza kuokolewa kutoka kwenye mikono ya watesi. Basi ninakwenda kuambia tena ya kwamba kumbuka tutakuwa tena na ingine program ambayo itakwenda kuletwa na Pastor Theo, ambayo ni program inaitwa The Night of Divine Visitation. Yaani usiku ambao Mungu anakwenda kuvisit, anakwenda kututembelea. So kwa hivyo ningependa kukuambia kwamba endelea tu kutufata, endelea kutufata, endelea kutufata. Tutakuwa live kuanzia 26 to 27, tutakuwa hapo live kwenye Zoom na Facebook live pia tutakuwa pale ili kuweza kukuletea kile ambacho Mungu anataka uweze kukisikia siku hiyo. Na tutakuwa on 6 PM mpaka 8 PM. So jisikie huru mtazamaji kwa kuja hapa na kuendelea kujiunga pamoja nasi kwenye Winnipeg Swahili TV. Kila mara tuko tunakuita njoo, kuja tuzungumuze, kuja ikiwa na mada mzuri, njoo hapa tufanye kazi, tuwasaidie watu. Najua hatulipwi, hakuna mshahara, lakini tuwasaidie watu, tusaidie watu ili watu waweze kupata kile ambacho wanahitaji. Na bila kusahau nitaendelea kukumbusha tena ya kwamba tarehe 31 ama the 31st tutakuwa na crossover overnight prayer. Tutakuwa kutoka Philadelphia Miracle Ministry, tutakuwa na crossover ambayo tutakuwa tunavuka mwaka, tutakuwa tunavuka mwaka, tutakuwa tunavuka mwaka. Tutakuwa na maombi yetu ya kuomba Mungu kutumalizia. Unajua mwaka huu wa 2020 ulikuwa mwaka mgumu, ulikuwa mwaka mzito, ulikuwa mwaka ambao umekuwa na changamoto. Nilikwambia ukiwa utataka kupiga namba ya simu, unaweza kupiga namba ya simu ili kuweza kuzungumza na watu wa Mungu. Ninajua kwamba kuna mambo mengi, na hiyo namba iko pia kwenye WhatsApp, unaweza kuipiga kwenye WhatsApp pia tutakupata. Kitu ambacho ningetaka kukuambia ni kwamba wewe ambaye unayetutazama, wewe ambaye unayetufuata, nilisema hivi wakati ambapo tunafanya mada, hatufanyie mtu mada, ila tunafanya mada kwa community. Yeyote yule ambaye atajisikia kwamba hili swali linamsaidia. Mathayo, kuna mtu anaandika tusome Mathayo, Mathayo na sijui watu wanaandika andika vitu hapa. So kwa hivyo ningependa tu kukuambia hivi mtazamaji ambaye unayetufuata ya kwamba tuko hapa kwenye studio zetu na kuna namba ya simu ambayo tunaendelea kuweka hapo, na hiyo namba ya simu endelea tu kuifuata, endelea kupiga. Naona Yomba Bukuru kutoka Australia, unaweza kutufata, unaweza kupiga pia. Swali ni hili, maybe unaweza kujiuliza, mada yetu ya leo ni hii. Mada yetu ya leo iko hapo mbele kwenye screen. Je, ni vizuri mke kuvaa nguo za mume wake? Hilo ndo swali ambalo tunalo. Kumbuka kushare video yetu please. Kumbuka kushare video yetu. Share hii video, share hii video wengine pia waipate. Share video wengine waipate. Like video yetu. Tunataka uweze kulike. Tunakuhitaji ulike video yetu. Share wakati ambapo unaingia live, ambia wengine pia, share kwa marafiki zako ili nao waendelee kujiunga kuweza kufata video yetu ya leo. Nimesema hivi, kuna namba hapo mbele ya screen unaweza kuipiga. Je, ni mzuri mke kuvaa manguo za mume wake? Je, ni mzuri mwanamke kuvaa manguo za mume wake? Hilo ndo swali. Unaweza kuandika comment, tunaweza kusoma. Unaweza pia kupiga simu, kuchangia ili tuweze kusikia kile ambacho wewe unafikiria. Kwa sababu kuna watu ambao walisema jana wakati nilikuwa na introduce hiyo topic, watu wengine wakasema kwamba ni mapenzi. Hiyo ilikuwa moja ya swali ambaye jibu ambalo lilikuja kwamba ni mapenzi. Je, kweli ni mapenzi mwanamke kuvaa nguo za bwana yake? Na ikiwa mwanamke anaweza vaa nguo za mwanaume, sasa mwanaume naye avae za mwanamke? Swali hilo.
Naendelea kuchunga please, naendelea kuchunga watu wa Winnipeg, nahitaji mupige simu zenu. Ikiwa unajisikia kwamba ni vizuri kuhusu mada yetu, basi endelea kupiga simu. Simu yetu iko hapo mbele, ukitaka utaipata. Piga simu 204-8694460. Piga simu ili tuweze kusikia mchango wako kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Piga simu, tunaendelea kukuchunga mtazamaji wetu. Naendelea kukuchunga, naendelea kukusubiri mtazamaji, wakati ambapo tunaendelea kukusubiri, tunaendelea kusubiri simu yako. Wakati ambapo tunaendelea kusubiri simu yako, endelea kujiunga. Karibu, unaweza kupiga hata kwa WhatsApp, tutakuchukua. Unaweza kupiga WhatsApp, tuko kabisa. Tunaendelea kusubiri, tunaendelea kusubiri, tunaendelea kusubiri, tunaendelea kusubiri, tunaendelea kusubiri. Sisi tunaendelea kusubiri, tunaendelea kusubiri mtazamaji, tunaendelea kusubiri. Ikiwa unajisikia kwamba ni vizuri,
Bwana Yesu anatuuliza, imutume nani mavunoni?
tunaendelea kusubiri.
Dhambi wapotea, watolee neno la neema.
Je, ni vizuri mwanamke kuvaa nguo za mume wake? Hilo ndo swali.
Uniguse sasa kwa makaa, Mungu wangu,
Wachungaji wanaongea nini?
hapa unitume sasa.
Wachungaji, je, ni mzuri wanawake kuvaa manguo zetu?
Sasa kwa makaa, Mungu wangu, sema nami, mimi hapa unitume sasa. Mtumishi wake
Acha tunasikia kawimbo ka mchungaji Bukuru.
aliposikia moto safi, akasema unitume mimi. Mungu wangu, sema
Tuendelee tafadhali, tuendelee, naendelea kuwachunga. Naendelea kuwachunga. Ikiwa una swali piga simu. Tupatie reason why unapaswa kuvaa nguo za mume wako.
Mungu wangu, sema nami, uniguse sasa kwa makaa. Mungu wangu,
Nilisema ya kwamba sisi tuko hapa kuangalia kile ambacho kinatembea ama kinakuwa kwa community na kuangalia ikiwa kiko sahihi ama hapana.
Yesu na wokovu, twende kwao ndio tuhubiri neno la wokovu wake Yesu. Mungu wangu, sema nami, uniguse sasa kwa makaa.
Yesu, Mungu wangu, sema nami, uniguse sasa kwa makaa. Mungu wangu. Hey. Watazamaji, tunaendelea kuwasubiri. Piga comment yako, piga simu yako ili tuweze kuona nini ambayo unafikiria kuhusu hili swali. Kumbuka uko kwenye Winnipeg Swahili TV na uko na mtangazaji wako Solomon Baleke ambaye niko hapa ndani ya studio. Naendelea kukualika ili uendelee kujiunga pamoja nasi. Bila kusahau, naendelea kukukumbusha kwamba kuna mask ambazo ziko hapa. Ukihitaji mask ziko hapa. Kuna mask ambazo unaweza kuchukua free bila kulipwa, bila kulipa kitu chochote. Kuko mask za bure. So ni mask za bure. So kwa hivyo ukitaka mask unaweza kuhitaji. Basi kuna mambo ambayo nilitaka kuzungumzia. Mambo ambayo nataka kuongea ni haya sasa, mtazamaji wetu, kwa sababu sitakuwa hapa muda mrefu, nataka tu kukuongelesha haya. Tunazungumza kuhusu Mavazi. Tunazungumza kuhusu mavazi ambayo wanawake wanavaa. Tunakuta kwamba katika jumuiya ama katika community unakuta kwamba wanawake wengi wanakuwa na tabia ya kuvaa manguo za waume zao. Na wakati ambapo wanakuwa na tabia ya kuvaa manguo za waume zao, unakuta kwamba mwanamke hawezi kuvaa tena nguo zake, lakini anavaa nguo za mume wake. Anavaa t-shirt ya mume wake, anavaa. Oh, kuna swali hapa mimi nasikia. Karibu sana karibu sana.
Halo,
Karibu sana. Karibu sana, karibu sana ikiwa unatufuata.
halo, halo.
Halo, karibu sana, uko kwenye Winnipeg Swahili TV.
Sawa sawa, asante kwa kuchukua simu yangu. Naona hiyo mada ni nzuri, lakini kuna tatizo kidogo kwa kuweza kuitofautisha, ndio maana nataka tuweke wazi ili tuielewe vizuri. Yaani kuna nasema swali ni kwamba je, ni mbaya mwanamke kuvala nguo? Sielewi, hebu niambie tena nisikie.
Tumesema hivi, mada yetu ni hivi. Katika community tumekuja kupata kwamba kuna wanawake wanavaa nguo za wanaume sana, za wabwana zao haswa zaidi. Tuseme kuna wale wanavaa mpaka nguo za ndani. Sitaki kuongea kitu cha nani sana, lakini nasema kuna wale wanavaa mpaka nguo za ndani, yani ma underwear za wabwana zao, vitu kama hiyo. Sasa nauliza, je, ni vizuri? Je, ni vizuri mwanamke kuvaa hizo nguo pia?
Sawa, hapo ndio nilikuwa nataka tuelewane ya kwamba kuna utofauti ya mwanamke kuvaa nguo ya mwanaume na bibi ya mtu kuvaa nguo ya bwana yake.
Ndio.
Hiyo ni jambo mbili tofauti ambalo tunapashwa kuwa nayo clear.
Okay.
Tukisema mwanamke bibi kuvaa nguo ya bwana yake, hapo kwa ng'ambo yangu hakuna tatizo lolote, kwa sababu bibi na bwana hakuna tofauti, hakuna tatizo.
Okay. Okay.
Mke akivaa nguo ya bwana yake kwa ndani, wakiwa ndani ya nyumba, hamna shida. Lakini mwanamke, yani kuna utofauti kati mwanamke na bibi. Hapo ndio tofauti ya kwanza. Sasa mwanamke akivaa nguo ya wanaume, inabidi ile nguo atoke nayo aende nayo nje, so anaishika kama vile ni nguo yake.
Mwanamke.
Hapo kunakuwa shida. Ndipo pale sasa unaona ya kwamba anavaa suruali, ataweza kuvaa shati ya wanaume, na sasa ubaya inatokeana na culture ambayo yale yanatokea ndani. Unaona, kuna nafasi zingine hiyo hamna tatizo. Ukiingia kwa culture ambayo wanaruhusu vile, wewe ambayo umekomalia kwa culture ambayo hairuhusu, utajisikia ya kwamba hiyo maneno yanakuwa mbaya kwako. Lakini kwa ile culture ambayo umekutana yale yanakubalika, hakuna ubaya wowote, kwa sababu imekubalika katika ile culture yao, katika ile community yao. Sasa wewe ambayo haukukomalia ama haukuzoea, haujaishi kwa ile culture, unakuja kwa culture ambayo wanakubali vitendo kama hivyo, utasumbuliwa na jambo kama hilo na hiyo kitendo.
Okay.
Sasa wewe inakubidi wewe ambao ni mgeni kwa ile culture ambapo yale maneno yanakubalika, ujiadapt kwa culture hiyo. Usipojiadapt kwa ile culture, utaendelea kuumia, na ni wewe ambaye utapoteza, na ni wewe ndio utaumia.
Okay.
Wenye culture hawasumbuki na lolote na wanaendelea na maisha.
Okay. Yeah, samahani, nimesikia ulizungumza kusema kwamba wakati ni mke wako haina ubaya.
Ningependa unifafanulie ama ufafanulie mtazamaji ambaye anatufuata saa hii, ubaya haina ubaya kivipi?
Haina ubaya kwa katika hali ya kusema bibi na bwana, kama vile tunajua ni kitu kimoja, wanakuwa ni mtu mmoja, naelewa.
Ndio. Okay. Okay.
Sasa ikiwa bibi mke wangu anavaa nguo yangu na anakaa ndani ya nyumba, hatoki nayo nje, haende kwa public, mimi sijaona ubaya kwa ng'ambo yangu. Nasema kwa ng'ambo yangu, kwa mtu mwingine itaweza kuwa vibaya, lakini kwa ng'ambo yangu hamna ubaya.
Haendi kwa public
Haendi kwa public, si anavaa kwa ndani, anakaa, lakini ngoja nifike, anajiingiza,
na akivaa, na ikiwa anaweza kuvaa na anaenda kwa public, kuna ubaya gani?
inategemea na nguo, ni nguo gani ambayo naenda nayo kwa public,
Kuna ubaya gani? Okay.
unaona.
Sawa, acha nikuulize hapo.
Sasa akivaa bibi wa ndani ya nyumba akivaa shati ya mwanaume, anachia kravata, anatoka naye nje.
Okay.
Sasa unaona hii haipendezi, hiyo sio unaona kama hata yeye mwenyewe atajisikia kwamba hapana, hii sio yangu hii. Unaona bwana eh? Lakini katika hali ya kuongeza hiyo, unaweka chumvi kwenye chakula na kapilipili, wewe unatoka kazi unakuta bibi amevaa shati yako, amevaa na kravati eh? Unajiuliza kwa kichwa ni nini inaendelea hapa bwana eh? Ni mvutio ama ni nini? Unaona, inabidi umvue ile kravati, umvue ile shati, unaona eh? Hiyo ni kitu ingine tofauti bwana eh?
Ndio.
Lakini akivaa suruali yako eh? Eti anavaa na kiatu natoka nje, utajiuliza huyu mama ni msazi ama ni nini? Ni vitu unaona eh?
Na haswa zaidi nikiuliza hapo, kwa hiyo hiyo swali nikiuliza hiyo swali ambayo umetuita, unasema tunazungumzia, tunaangalia sasa kwa njia nyingine, kwa sababu nguo zinazidiana.
Ni pale vile
Si tunaelewa kwamba kuna nguo ya kike na ya kiume. Umesema kwamba ikiwa anaweza vaa shati, anaweza vaa tai, anavaa na kaa mle ndani, haina shida. Sasa nauliza hivi, na zile zingine nguo za ndani, yani boxer, ile chupi unavaa na kila kitu, na ninajua kuna za kike na za kiume. Sasa nini inaweza kumfanya mke wako avae boxer yako?
ni hapo ndio nasema ya kwamba ina depend na culture mtu anaishi kwa ndani, na culture sio tu mahali. Culture itaweza kufafanuliwa kwa hali tofauti eh? Tuseme culture ya watu ambao wanaishi tuseme culture ya yani haina utofauti kati bibi na bwana. Culture ambayo haina utofauti kati ya
Mume na mke.
yani ya bibi na mke, tuseme tu culture ya wagay, tuseme tukamate vile mfano eh? Culture ya watu ambao wanaishi pamoja, yani maculture ziko nyingi, maculture ni tofauti na ziko nyingi. Kuna culture ambayo watu wanavaa manguo, hawachagui nguo ya mke, nguo ya mume, ya mke, ya bibi, ya mwanamke, ya mwanaume. Nguo ni nguo kwa watu wote. Ni kama vile marangi, hakuna rangi ya kianaume, hakuna rangi ya kianamke. Hiyo yote ni maculture ya watu ambao kwenye tunaishi. Inabidi tujiadapt mahali tunaishi, ndio jinsi mambo yalivyo.
So that means,
Sasa tukitaka kuleta ubaguzi katika manguo, katika hali ya kuishi, ni sisi tunaumia.
okay, that means hakuna shida ikiwa mke wako anaweza kuvaa nguo zako kufatana na wewe, right?
Ni lazima mkiunga kuvaa nguo yangu ikimwenea, hakuna shida, hakuna shida.
Sasa
Nguo haina ndio shida, shida haina nguo, nguo haina shida yoyote.
tunaangalia kwa ikiwa mko size tofauti sasa.
Sasa shida iko katika matendo, sio nguo.
Okay.
Nguo haina shida yoyote, mtu yeyote ataweza kuvaa nguo. Kuna wale ambao wanawake ama tuseme ndio wanawake wanajiita ama wanajitambulisha kama vile wanaume, na wale wanavaa nguo za kianaume.
Sasa wewe ukimuona kwa njia,
That's it. Nguo za kianaume.
wewe unamuona kwa njia unafikiri ni mwanamke anavaa nguo za wanaume, lakini yeye kwa undani anajijua, mimi ni mwanamke, nina sura ya kianamke. Mimi ni mwanaume, nina sura ya kianamke. Hiyo ndio culture yake, ndivyo halivyo. Kwa hivyo hapana kuangalia vitu kwa nje. Ukiona mtu unaanza kumdescribe ama kumfikiria jinsi alivyo, kwa sababu ni culture. Mambo ya culture tusi confondre kusema ya kwamba kwenye mimi nimetoka ni hivi, ndivyo kwenye ulitoka ni hivyo, lakini kwenye huko kwa leo sio hivyo.
Na mtume Paulo alizungumza nini kwa wale ambao wanasoma Biblia?
Hapo hatuzungumzi Biblia, hapo tunazungumza mambo jinsi tunaishi kwa leo. Tukiingiza ndani Biblia inakuwa mambo ingine tofauti.
Tunajaribu kuangalia kwa sababu mtume Paulo tunafanya reference pia mahali kote. Kwa sasa sisi bado ni Wakristo.
Ndio tukiingiza Biblia,
Sisi bado ni Wakristo.
sikia sasa, tukiingiza ndani Biblia inakuwa mambo tofauti. Yaani hatuzungumzii watu wote, tunazungumzia mambo ya Kikristo, na mambo ya Kikristo inabagua watu wengine hawako Wakristo, yani hawatachangia, hawako, hawahusiki.
Bas. Kuna
Lakini hapa tunaongea tunazungumzia mambo ya watu wote.
swali ambalo wanakuuliza hapa. Kuna mtazamaji anakuuliza swali. Anauliza hivi, je, ikiwa tunakuwa katika nchi za ugeni sasa, anauliza je, na sisi tupoteze mila zetu tufuate za kigeni? Hiyo ndio swali anauliza.
Hapana, hapana, hautaki kupoteza mila yako. Shika mila yako na mila yako uishi nayo katika watu walio wengi. Unaona, wewe ukikuja na mila hiyo, mila usipoteze, lakini mila pia itapashwa kujiadapt na mila ingine ambayo umekutana. Chukua yale yaliyo mazuri kwa hiyo culture itumie, na yaliyo mabaya uiache. Yaani unakutana sasa mambo ya nguo ni kibinafsi, jinsi wewe unataka na ndio hivyo utavaa. Usifate jinsi wengine wanavaa, vaa jinsi wewe unapendezwa. Ukiona ya kwamba kuvaa nguo ya mke wako ama nguo ya bwana yako inakupendeza, fanya hivyo. Kama ni mubaya kwako, achana nayo.
Okay, sasa acha niulize hivi. Nataka kurudisha kwa mada fulani ambayo nilikuwa sasa nauliza hivi, kuvaa nguo ya bwana yako inamaanisha unampenda zaidi?
Hiyo sasa mambo ya upendo na depend na mtu. Kuna mtu anapenda mke wake kwa ajili ya nguo, kuna mke anapenda bwana yake kwa ajili ya nguo. Hiyo haitakuwa njo determina, haiko tu njo critère ya mapenzi, hapana. Itaweza kuwa kwa mtu mwingine anakuambia ndiyo, nampenda mke wangu kwa ajili ya hii nguo. Mwingine anakuambia hapana, chakula bwana anapopiga hiyo ndio inaleta mapenzi. Mwingine hapana, anapotembea ndio mambo inakuwa kabisa yote. Mimi nikitoka kazini nakutana, unaona jinsi alivyo, ndio mambo inakuwa utamu zaidi. Sasa kwa hivyo hiyo haina shurti, hapana.
Okay. So unaona hiyo mtazamaji ambaye unatazama, hiyo ni maoni yake. Sijui kwamba una maoni tofauti kushinda hiyo ambayo anazungumzia, sababu inaonekana kwamba inatokana na mila fulani ama na desturi za watu. Na sasa sijui wewe mtazamaji ambaye unatutazama, ambaye uko unatufuata, sijui kama unaweza kuwa na mchango kidogo ili na wewe tuweze kusikia mawazo yako yapi ambayo unayo kuhusu hiyo mchango. Kuna wale wamesema kwamba ni mapenzi, kuna wale wamesema kwamba ni kuonesha kwamba ana yani uko part of him, anajaribu kuvaa. So swali langu likawa ikiwa mko size kubwa ndogo, atavaa vipi? So asante sana, nashukuru sana kwa mchango huo. Nafikiri watazamaji wamekuwa wako wanakufuata na wanasikia ile mchango yako ambayo ulioifanya. So kwa hivyo najua itatusaidia zaidi. So kwa wewe ambaye unatazama, unaweza kupiga pia simu yako tuchangie. Nikwambia sitakuwa muda mrefu hapa, takuwa nataka tu tuweke point fulani. Tunashukuru sana kwa wewe ambaye umetupigia simu. Usisahau pia kushare video yetu, usisahau pia kucontribute kwa kuweza kulike na kuweza kulike na kuweza kujiunga pamoja nasi na pia kushare hizi video. Usisahau pia kwenda kusubscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV hapo kwenye YouTube. Tuko hapo, utatupata hapo na video zetu.
Utakwenda kuzipata mada nyingi ambazo tunazo. Karibu sana mtazamaji, endelea kupiga simu na sijui kama Pastor Bukuru, si unapiga tu simu uulize, kwa sababu mchungaji Bukuru anauliza swali, je, mapenzi ni ya mtu mmoja? Ndio anauliza swali, mapenzi ni ya mtu mmoja? Ukweli ni kwamba mapenzi siyo ya mtu mmoja, mapenzi ni ya watu wawili, kwa sababu mnapokutana huwezi kujipenda mwenyewe. Na mimi swali langu linakuwa kwamba je, katika mavazi wakati tunavaliana nguo ndio inamaanisha kwamba tunapendana zaidi ama vipi? Mtazamaji ambaye unatutazama, unaweza kuchangia swali lako. Jaribu kuweka uwazi kidogo kwa ajili ya swali hili ambalo tuko nalo. Kumbuka uko kwenye Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea kukukaribisha mtazamaji wetu, piga simu, weka mchango wako ili tuweze kusikia ile ambayo unayo kama wewe. Endelea kusikia wimbo wa mchungaji Bukuru. Nikiendelea kuchunga simu yako, tafadhali naendelea kuchunga simu yako. Endelea kuchanga mawazo ambayo unayo. Tunaendelea kukusubiri ikiwa utakuwa na simu. Nilikuambia kwamba sitakuwa na muda mrefu mbele, tuendelee kuconclude. Tumekutana kwamba kufuatana na yule ambaye ametuchangia, inaonekana kwamba mambo ya mavazi inatokana na mila na desturi za watu. Na kuna yule jana ameniambia kwamba kusema kwamba asikie vizuri ama kusikia kwamba yeye anapendwa, yaani anavaa nguo ya mume wake kwa sababu anapendwa. Na wakati ambapo anavaa nguo ya mume wake anajisikia kwamba iko alezi, yaani inaonyesha kwamba kuna upendo fulani ambao uko wakati ambapo anavaa nguo za mume wake. So kuna swali lingine hapa linaulizwa, mavazi haimaanishi upendo. So hilo ndio swali ambalo kuna wale ambao wamenaona Pastor Joshua. Pastor Joshua anasema kwamba mavazi haimaanishi upendo. Unaona sasa, hapo ndio tunaanza kuona. Yule wa kwanza alituambia kwamba wakati unavaa manguo za mke wako, za mume wako, inamaanisha unampenda. Sasa swali linakuwa, mchungaji hapa, mchungaji Joshua anasema mavazi haimaanishi upendo. Sasa tunajaribu kuchanganywa tena hapo kidogo. Tafadhali tupige simu tusikie feelings, tusikie feelings zako. Tusikie feelings zako, unasema nini wewe? Kwa sababu mmoja alisema mapenzi ya kwamba mavazi ni mapenzi. Ya kwamba mavazi ni mapenzi. Sasa tunapata ingine contradiction inasema mavazi haimaanishi upendo. So sijui mtazamaji wetu, sijui unaweza ongeza pale, unaweza piga simu ili tuweze kusikia mawazo yako. Kwanza tunapasha kuelewa watazamaji, tunapasha kuelewa kwanza kwamba kuna nguo za kike na nguo za kiume. Hiyo kwanza tusisahau. Tunapasha kujua kwamba kuna nguo za kike na nguo za kiume, unless kama utani contradict. Na mtazamo ama muundo wa nguo ya kike, nguo ama muundo wa kike uko tofauti, haswa zaidi tukizungumzia nguo za ndani. Nguo za ndani ziko tofauti za kiume na za kike kwa sababu ya maumbile yetu ambayo tuliumbwa. Wanaotengeneza nguo za ndani wanazitengeneza na designer yake ili kuweza kucontain ama kuweza kucontain maumbile ya mwanamke na kucontain maumbile ya mwanaume. Sasa swali langu ni kwamba ikiwa sisi wanaume tunaweza kuvaa nguo za kike kufuatana na maumbile ya kwetu, zinaweza kuingia vizuri kweli? Tafadhali tusaidiane, tafadhali tusaidiane, kwa sababu ni maswali ambayo yanahusika na yanagusa community. Yanagusa community. Nauliza hivi, Na wale ambao wanatengeneza nguo za kike, wale ambao wanatengeneza nguo za kike wanazitengeneza na muundo fulani ambao unaonesha kwamba hizi ni nguo za kike ama hizi ni style, ni designer za kike. Ikiwa ni designer za kike, je, mwanaume ukizivaa wewe zitaingiana na muundo wako ama maumbile yako? Piga simu tusikie mawazo. Tuchangie, tuchangie, tuchangie wandugu. Piga simu tusikie mawazo tena. Eh? Kwa sababu kuna watu wanaweka. Sasa kuna comment ingine ambayo ni kwambia piga comment, andika comment tusome. Kuna comment ambayo inazungumza hapa kwa mchungaji kutoka Australia, anasema hivi: sisi kama vile Wakristo hiyo haifai. Sasa mchungaji, sijui haifai nini, haifai? Haifai kuvaa nguo za kike ama nini? Kwa sababu ukweli ni kwamba kuna manguo za kike, unless kama mtani contradict. Sababu mimi siwezi vaa, siwezi hata kama ni mapenzi, huwezi kuja kwangu ukute mimi ninavaa nguo ya bibi yangu kitenge na nini, hata kama nikiwa kwangu utaniona aje? Utaniona aje? Okay, tunaleta huu mfano wakati huwezi jua. Kwa mfano unalala, eh? Unaweza kuwa unatembea kwa barabara umevaa nguo ya ndani ya mke wako, na inafika mahali ambapo unaanguka chini, unahitaji wa kufanyia resuscitation, ama inabidi wakutoe nguo kusudi upumue, wanakuta unavaa nguo ya mke wako, itakuwa aje? Mtazamaji, itakuwaje? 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 Eh? Wale watu wanapokuona sasa ama ukienda hospitali, in case unaweza happen ugonjwa umekutokea. Ugonjwa umekutokea mara moja ghafla, ukiwa kazini wanakukimbiza hospitali. Wakati ambapo wanakukimbiza hospitali, unaenda fika pale unakuta daktari ni mwanamke. Eh? Wakati daktari ni mwanamke na anasema please remove your clothes, muvue nguo kusudi apumue. Wanaenda kuta unavaa nguo ya ndani ya mke wako ama ya bibi, utafanya ule mwanamke daktari atakuonaje? Hey. Eh? Swali ni kubwa. Je, tunataka tufanye namna gani ili kusaidia community? Maybe utaniambia, uniambie kwamba kwa wanawake kuvala hizo nguo ni mzuri, kwa wanaume ni vizuri. Sijui, maybe utaniambia vile. Kuna namba ya simu 204 8694 460. Piga simu ili tuweze kujadiliana. Tumepata mawazo fulani, tumepata mawazo ambayo yanazungumzia kwamba unaweza ukavaa nguo ya mke wako ama mke wako anaweza kavaa nguo yako. Mimi najaribu kuangalia, sijui kama kwa mtazamo wangu inaweza kuwa vizuri, sijui. Maybe kwa mwanamke kuvaa vya mwanaume inaweza ingia vizuri, lakini ya mwanaume kuvaa vya mwanamke mi naona kama ni tofauti kidogo. Sijui kama nitakuwa contradicted, kwa sababu naangalia pale wewe kama mwanaume kuvaa su jipe ya bibi yako, hata kama ni mnyumba, hata watoto wataona aje? Lakini naona kama mwanamke anaweza vala pantalo ya mwanaume pale na watoto wanaelewa tu. Sijui kama kuko utofauti wa gender, lakini najua kwamba kuna nguo tofauti. Kwa sababu katika kuna historia moja ya Biblia ambayo mimi naonaga kwamba Mtume Paulo alikuwa anazoea kuongea pale ambapo alikuwa anasema kwamba, pale ambapo alikuwa anazungumzia akisema kwamba, alikuwa anasema kwamba neno ya kwamba hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. So hapa utakuta kwamba Mtume Paulo alikuwa anazungumzia hili jambo la kusema kwamba wavae mavazi ya kujisitiri, mavazi ya kujisitiri na mavazi ya kujisitiri. Kuna swali naona hapa, kuna karibu sana. Karibu sana papa mchungaji kutoka Australia. Cha tumsikie. Karibu sana papa mchungaji Bukuru kutoka Australia.
Karibu sana, uko kwenye Winnipeg Swahili TV. Halo? Halo, halo. Halo, halo. Sijui kama unatupata tafadhali. Kama hausikiliki tafadhali, hatukusikii. Halo, karibu sana, karibu sana. Uko kwenye Winnipeg Swahili TV.
Umenisikia?
Tunakusikia sasa. Tunaona kwamba una mchango fulani wa kuzungumza, kwa sababu hapa kunakuwa na issue tofauti ambayo nimeona ukiandika andika hapa. Sasa tunakuwa wamoja wanasema kwamba mwanamke anapovaa nguo ya mwanaume inamaanisha anampenda zaidi, na mwingine anasema kwamba kuvaliana nguo sio upendo. Sijui wewe kama mchungaji, kama mtumishi unaongelea hilo jambo aje? Sababu hizo tabia tumeziona sana katika community zetu.
Nashukuru sana kunipa muda huu wa kuongea kidogo.
Ndio.
Nimesikia namna ambayo yule alikuwa akiongea alivyoongea.
Ndio.
Kwa kweli tuko tunakutanana na hayo matatizo, na ndiyo maana mi naweza sema heshima imeenda kupotea sehemu moja, kwa sababu mwanamke ambaye anajiheshimia hawezi kuwa anatumia nguo za mume wake. Hapana.
Aha.
Ikiwa anahitaji nguo, ni lazima amwambie mume wake amnunulie, na kama mume wake anaona kwamba anatembea, anaona nguo inaweza kumpendeza mke wake, ni lazima amletee. Lakini kuna tuko kundi mbili. Kuna kundi la wale marasta ama wale wasanii, na kuna kundi la Wakristo.
Ndio.
Na sasa wale wasanii wanaweza wakafanya mambo wanayoyataka, lakini kama vile sisi ambao tumeokoka hatuwezi kujichanganya, hapana. Kwanza ni aibu niseme mwanaume ukutane anavaa chupi ya nani ya mke wake, ama mke wake anaanza kuvaa. Sasa je, tuseme kwa nani, kwa bahati nyingine kama mwanamke ameingia katika zile siku za nani za mwezi, so zile nguo nakutana nazo sasa itakuwa namna gani? Kuna vitu vingine tunapaswa kuwa tunaangalia na tusivifanye, hapana, tusiige. Hata kama tunaweza kuwa katika nchi za kigeni, ndiyo tuige zile mila, zile mila zetu zitabaki pale, na wale wageni wafanye vyao na sisi tufanye vyetu. Kwa mfano nikiangalia hapa kama kwenye mila zetu, hata kama tumekuja huku nje, wale ambao wametulia bado wana zile mila, naona. Kwa sababu niende kwa mfano kama vile kuoa, sisi kama vile sisi ambao tumetoka Afrika tunaoesha, lakini wazungu hawaoeshi, naona.
Ndio. Ndio.
Na kuna sehemu nyingine wanakwambia kwamba mpaka ujifunze zile mila, lakini hauwezi kujifunza zile mila, inabidi ushikamane na zako. Hata hapa sisi tunakaa, wanakwambia kwamba mtu hawezi kusahau kacha za kwao, na ndio maana na watu wakifa wanakuruhusu naenda kumuzika mahali ambapo unataka peke yako, unaona, kwa sababu wanaheshimia zile mila. Na tukirudia sasa, kama vile wanawake, ukiona mwanamke anaanza kuvaa suruali yako, ujue kwamba, usijue ni mapenzi, ujue kwamba heshima zinaenda kupunguka kwako.
Ya nice.
Unaona, mtu mkizoeana sana, zile heshima zinapunguka. Sasa mwanamke anajipika kwenye suruali yako na wewe unajipika kwa nyingine, mnakaa sabuleni, mwanamke miguu kumeza na wewe miguu kumeza. Unaona, ujue kwamba hapo heshima zinaanza kupunguka.
Aha, aha, swali lina
Na ikiwa ni mapenzi, kwa nini sisi tusivae masketi na tuende nazo? Ikiwa sasa tukisema ndio tunakuwa mtu mmoja tunachangia, tuvae masketi na tuvae malibaya, tuende nazo. Unaona?
Ah, sasa kuna huyu amecomment akasema hivi ya kwamba hakuna hata shida mke kuvaa nguo ya mume wake akistarehe kwa nyumba.
Yeah.
Hivyo ndo anasema. Aseme haina shida.
Sawa. Sasa kwa muda gani? Sasa kwa starehe kwa nyumba kwa muda gani?
Sasa hilo ndo swali.
Kwa sababu mida na mida inazidiana.
Ndio.
Tunaona kama vile nani mwanaume anaweza akachukua kitenge cha mke wake kama anatoka bafuni ama anaenda toilet, lakini hawezi kaenda kaa sabuleni na kitenge.
Yes.
Unaona, hawezi kaenda kaa sabuleni na kitenge. Je, wageni wakija wanakutana huko ndani ya vitenge, wale wageni utawaambia namna gani?
Ay, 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 ay. Sasa hiyo kweli
Sijui ungeniulizia huyo ambaye amenani ni nguo gani sasa, nguo zinazidiana, nguo gani? Yeah.
Ya, naona kabisa ana like. Umeulizwa wewe ambaye umepiga simu mwanzo, unaulizwa ni nguo gani ambazo unazozungumzia. Yeye alikuwa anazungumza kuhusu shati, kuhusu tai, na sisi zaidi tunaangalia kwa nguo za ndani, zile hatuwezi kuziongea mbele ya watoto, lakini wanajua ni nguo gani zile tunaziita. Unakuta boxer, mtu anavaa boxer, mtu anavaa kama vile nilivyozungumza mchungaji, nilisema hivi ya kwamba kuna nguo zina miundo tofauti, right? Nguo zetu kama wanaume zinaumbwa zinatengenezwa tofauti na za kike zinatengenezwa tofauti.
Yeah.
Swali langu linakuwa kama zile zinaitwa sijui ni magistring ama ni nini, mwanaume mzima ukivaa kama ile kisha ndio asejui ni ya bibi yako, unajisikiaje?
Hamna hiyo, hamna hiyo. Ni mimi kwangu hiyo ni kosa, mimi kwangu hiyo ni kosa kubwa hiyo.
Ni kosa kubwa ya
Labda wakati in case of emergency labda ndio anaweza kuifanya, lakini haiwezi kuwa mazoea. Naweka pale na anachukua.
emergency. Na emergency ndio gani sasa mchungaji?
In case of emergency inaweza kutana labda zake hazipo, labda zimepotea, labda sijui zimeenda namna gani.
Emergency ndio gani?
Sasa inabidi anaweza kachukua.
Kwani alikuwa na moja peke yake? Kwani alikuwa na moja peke yake?
Sasa nitasemaje? Anaweza akasema zimepotea. Sasa tunajua tena, lakini kama zipo pale kwenye nani, kwenye kabati yake, nakutana amechukua zangu hapa, itamuuliza mawili matatu. Kama nataka rangi ile, twende dukani nikamnunulie rangi kama hiyo.
Bo, kuna maswali ingine watu wanauliza kusema kwamba ikiwa unaweza kataa asivae nguo yako ya ndani, lakini mbona wakati analala kitandani wewe unaiguza?
Eti mbona
Wewe unaigusa ukiwa pale kwa chumba yako wewe na yeye.
kugusa haina tatizo.
Na kwa nini asiivae?
Kugusa kila kitu, kila kitu naweza kugusa.
Ndio nauliza, na kwa nini asivae?
Unaona?
Kuna swali, acha nisikie, acha usitoke kwa line. Kuna tusikie na waweka pamoja. Aha, karibu sana tena.
Halo.
Halo.
Halo halo.
Mko wawili hapo kwenye line na nyinyi wote mlikuwa mmepiga simu. Sasa muulizane maswali tusikie.
Sawa. Nafikiri kuna tofauti ya kuvaa nguo na tukiweka ndani culture, kwa sababu
Ongea na ujaribu kumute na kupunguza sauti huko kwa simu yako wakati ambapo napiga, tafadhali. Zungumuza.
sio kuulizana maswali, ni kusema yani kuleta utofauti mahali tunaishi sio culture yetu.
Ndio.
Unaona? Na nguo ambazo tunazozivaa sizo za culture yetu, sizo culture zetu.
Ndio.
Na tukisema sasa tubaki na mila zetu na culture yetu, hizi nguo tunazo sizo zetu, sizo culture yetu. Itabidi culture yetu ni kuvaa ile traditional ambayo hatuna hapa.
Kashambwa. Kashambwa. Ni kuvaa makashambwa.
Sawa. Ehe.
Okay.
Sasa kwa hivyo yote ambayo tunavaa tunaiga ni culture ya wengine. Hizi nguo tunavaa, mamodeli tunavaa sizo zetu. Tunasema hatutaacha mila zetu, tushaziacha kitambo, tukaingia kwa mila za wazungu.
Sasa unaona tunaweza fanyaje?
Si ndio nilikuambia, nilisema ya kwamba ni kujiadapt culture ambayo tunaingia ndani, tuna adapt jinsi ya kuishi kwa ile culture.
Lakini unakumbuka.
Yaliyo mazuri yafanye, na yale unaona ni mabaya achana nayo. Ni uchaguzi wa mtu pekee.
Good. Na ndio hiyo sasa tuko tunajaribu kuongea. Ukifata mchungaji kutoka Australia anasema kwamba haifai, yani kufatana na culture Kufatana na Ukristo alitupatia mambo mawili, akatupatia kuna wale wa Kristo na hawa wengine hawako wa Kristo. Sasa wewe kama Mkristo ndio anazungumzia kama Mkristo.
Nafikiri nimesema hiyo kwa mwanzo ya kwamba hapa tunazungumzia mambo ya culture. Manguo ni kiculture, hatuingii katika mambo ya Biblia. Nikasema tukiingiza kwa Ukristo tunawatenga watu wengine wengi ambao hawaamini mambo ya Biblia. Sasa ikiwa tunazungumzia kibiblia, hayo ni tofauti. Hapo sasa tutaenda kwa Paulo anasema hivi, mwanamke avae manguo zake na mwanaume avae manguo zake. Lakini nafikiri hatuko kwa hiyo.
Sikia, okay, acha tumsikie kwanza.
Tunaongea culture ambayo iko tofauti na Biblia.
Ndio, tumsikie kwanza mchungaji. Tumsikie mchungaji Bukuru anaongea nini pia.
Nasikia unavyoongea, ila hata kama wazungu ndio wameleta hizo nguo, vitu vingi vilitoka kwa wazungu, vitu vingi kwa sababu ndio wamewahi kupata akili mapema.
Ndio.
Lakini hao hao wazungu walitengeneza kila kitu na kazi yake. Wazungu walitengeneza nguo za wanaume, wakatengeneza na nguo za wanawake. Hao hao wazungu. Ni kama vile unaenda sokoni, huko kila chakula. Sasa ni wewe kuchagua chakula gani kile unachokikula, lakini mle sokoni mnakuwa kila kitu. Sasa ni wewe kuchagua chakula gani ambacho utaemea, kile ambacho unachokitumia. Na katika manguo hizo hizo, hata kwenye kacha zote ziko pale sokoni, kuna nguo za wanawake, kuna nguo za wanaume. Sasa ni nini nimesema hivi, hata kama ni nani ni mila, ukiona mwanamke anaanza kutumia nguo za mwanamke, ujue kwamba heshima zinaenda kupunguka.
Ya, unasikia kufatana
Sawa, sawa.
Ndio mimi nimesema.
na mchungaji Bukuru anasema mwanamke akianza kuvaa.
Kuna shida ambayo hatutambui nzuri hapa, eh? Nilisema mu expose yangu ya mwanzo ya kwamba kuna utofauti mwanamke ama bibi ya mtu kuvaa nguo ya bwana yake, hapo ni tofauti na mwanamke yeyote, yani mwanamke yeyote kuvaa nguo za wanaume, unaona kuko tofauti.
Yeah, umenisema
Mwanamke bibi yangu, mimi nimesema ya kwamba mwanamke bibi yangu kuvaa nguo yangu kwa ndani ya nyumba, pale hamna shida yoyote. Lakini ukianza kuona mwanamke anavaa nguo ya wanaume na naenda nje, hapo kunakuwa shida. Bila kusahau tena ya kwamba
Hapo uko sawa hapo ndio.
hawa hawa wazungu kacha tunaishi ndani wametengeneza nguo za wanawake ambazo zinafanana za wanaume. Suruali za wanawake ziko, suruali pantalo ya wanawake iko,
Ya kike.
Ndio.
chemise, mashemize za wanawake ziko. Na saa zingine mwanaume anaenda sokoni ananunua shati anafikiri ni ya wanawake, kumbe ni ya mwanaume. Vice versa, unaenda kununua shati unafikiri ni ya wanaume, kumbe ni ya wanawake.
Okay.
Lakini sasa nikiuliza
Unaona? Wale ambao wanajua
Hapo uko sawa.
kwa nguo za ndani ni tofauti.
kuzitofautisha, wanakuambia chemise ya mwanamke mavuto swati nakuwa ku gauche na ya mwanaume nakuwa ku droite.
Na pantalo.
Sasa kama haujui hiyo yote, unaona chemise ni chemise tu unavaa, alors que ni ya mwanamke. Unaona, unaelewa?
Unasikia?
Sawa papa, hapo tuko sawa, hapo haujakosea. Lakini ile kununua yeye analeta ni yake, haina tatizo. Tatizo kwenye ipo, mimi nivue naye avae, ndio kwenye iko tatizo hapo. Sasa na ikiwa kama ni mke wako ndio ama mke wangu anavaa nyumbani, ujue kwamba nyumbani kuna wageni, kuna watu wanatembea, unaona. Na mtu kama hawa ambao wanaotumia pombe, anaenda anatumia, anakwambia kwamba kidogo si dhambi, anaanza kamoya na nani anapumzika, lakini ujue tu na kesho atakunywa nje, unaona.
Sawa, ndio.
Na ule mwanamke ujue kwa siku nyingine tu ile nguo akishaizoea mle ndani ni lazima atatoka nayo.
Aha.
Sasa vitu vingine ndio maana sasa mimi kwa ngambo yangu, mwanamke hata kama ni mke wako asizoee kuivaa, kwa sababu akiichukua naenda nayo nje, ukimtombokea ama unaleta nani tatizo, atakwambia sasa mbona naivaa nyumbani?
Ni sawa.
Sasa kuna utofauti gani ndani na nje? Sinaweka kwa mwili. Hapo mtaanza kuya kukorofishana. Kumbe kuepusha vitu mapema, mimi kwa ngambo yangu ni kumwambia kwamba nguo yangu usivae, kwa sababu hautamwekea mipaka.
Utasema tu je, akivaa ile nani ile unasema kama karavati anaweka na nani na kiatu na vipi, ni nguo zako zote.
Ndio, nafikiri ni hali katika nyumba na kujua wakati gani mwanamke anavaa nguo ya mume wake ndani ya nyumba. Ni wakati gani? Sio wakati yoyote, sio nguo yoyote. Kuna ile mipaka, kuna mipaka na nguo na wakati na hali.
Hiyo ni hatari
Mwanamke, bibi ya mtu hatachukua nguo yake anaivala tuseme saa 6 ama saa 7 wakati ya wageni, anajua wageni wanakuja na vale ni nguo. Hapana,
Sasa kwa nini mkatalie wengine mida? Kwa nini mkatalie wengine mida? Na kwa nini mkatalie pamoja naye?
Hautamkatalia kwa sababu yeye ni mtu mzima, anajua wakati gani anavaa ile nguo. Kuna nyakati yeye mwenyewe anajua wakati gani anataka kuweka mchezo ndani ya nyumba.
Ina maana
Tuna sasa tafadhali tusikize kwanza.
ikiwa ana mipaka, ina maana hakubaliwi.
Tunaangalia mu hii aspects ya nguo ya ndani kwanza.
Wewe achana na mambo ya nguo ya ndani, tuko tunazungumzia mambo yaliyo ya muhimu ni nguo. Nguo ya ndani, nguo ya ndani ila hakuna mtu mwenye anaiona, haina shida yoyote,
Aha. Kama pale kama ungeongea hiyo pointi hapo unaweza ni convince kusema kwamba hakuna mtu anaiona ndio sababu tunaweza ivaa vile. Lakini nikaleta mfano kusema hivi, in case kama unagonjwa abruptly, uko mahali ukagonjwa akakupeleka hospitali, kisha unaenda kufika kule daktari unakuta ni mwanamke na anakuambia toa nguo, mumwache wazi. Sasa anakuta unavaa ile G-string ya mwanamke, iko aje? So unaona aje?
haina shida.
Hautajua kinachoendelea.
Ila haina shida
Hautajua kinachoendelea. Wao watakuona tu, watakuelewa mahali, wanajua kwamba watu huko ambao wako pale tu wanajibwanga.
yeah.
Sasa mimi nimesema kwa hiyo ngambo, kama vile kwa hali ya Wakristo tunapaswa kuwa na mipaka, na mwanamke ambaye anajiheshimia hawezi kufanya vile na iko na zake. In case of emergency ndio anaweza itumia labda, lakini sasa kwenye nani kubwa iko kwenye nguo za wanaume na wanawake. Kama yeye mimi kama anaweza enda sokoni, hata kama ni ya wanaume anainunua anaivaa, hapo mimi hakuna shida, kwa sababu ndivyo ameona, nitamwacha vae. Lakini sasa mimi nivue naye avae. Kwa bahati mbaya nakuja natoka mahali nasema ile nguo ndio navaa, nakuja nakutana nayo iko nayo sabuleni. Hata kama ni mke wangu sitafurahia, unaona, sitafurahia.
Nafikiri kuna ni mambo ya kuelewana ndani ya nyumba, eh? Kwa sababu mwanamke hatachukua ile nguo anajua ya kwamba hii ndio nguo ya sorti icha anavaa nayo sasa aanze kucheza nayo. Hapana, kuna nguo zingine anaona hii ndio anashindaga nayo hapa. Hata ye akikuwa hapa nyumbani anatoka kazini anastarehe katika hii nguo katriko kwa mfano, eh? Naye anaingia mkale katriko, eske kuna problem?
Kwa nini asivae pale?
Sasa unataka mwanamke sasa mwanamke kusema anavala nguo ya bwana yake, eske mwana bibi yako atavaa koti yako yenye unavaaga kwenda nayo kanisani, naye anaivaa nyumbani iti kisha umumtilie mpaka hata iko na akili hatafanya vitu ya vile.
Hana nguo.
Lakini katriko unavalaka tuseme ka kilote yenye unavalaka naye anakavala, eske kuko problem pale?
Sasa hapana, kilote hapana. Kilote yangu mimi hapana.
Nauliza eske
Kuko problem.
okay. Na triko yako akivala triko yako na nakaa nyumbani,
Kuko problem. Na triko. Sasa akitoka kama mwenzake anakuwa anamuita iko na ile nguo, ama kwa mfano anaenda kwa soko, atafanyaje?
Si anabadilisha nguo anaenda kusoko,
Lakini mtu anakuambia ile fulani huko vingine hizo ni kama kazi. Huko vingine anaweza kuwa anapigiwa simu, bwana tukutanane, ama hata mama mwenyewe, anapiga simu.
atabadilisha nguo, unasema anaenda sokoni.
Kuja hapa tu, huko mnyumba, anatoka haraka haraka na zile nguo. Hawezi kubadilisha tena.
Hapana, ni mtu mzima anajua kwa nini ameivaa.
Unaona?
Sema piga kuja haraka haraka, kuja haraka haraka, ewa nipatie dakika kidogo nakuja. Sana toa kale katriko anavala nguo nyingine na naenda hivi.
Okay. Sasa tuna nani aje?
Kwa nini ameitoa? Sasa kwenye huko swali.
Si nguo ya ndani anavaa, iko nyumbani akistarehe kwa nyumba.
Ila tu kiuzuri tu vitu na
Nilisema mimi nimesema ya kwamba ni kuna utofauti kuvaa nguo na natoka nayo nje, lakini kwa ndani ya nyumba, kikaa ndani ya nyumba Sioni ya kwamba kutaweza kuwa hoja yoyote pale.
So kufatana na wewe ni kwamba hakuna haja, yote ni sawa tu, avae asipovaa it's okay,
Lakini
Akivaa nguo na anakaa ndani hakuna shida.
hata juu yeye,
hakuna shida.
lakini ujue hata kaanga tu ndani, nguo haivaiwaki ndani tu. Nguo ikiwa ni ya ndani, ina maana tu hatoki mle ndani, lakini ikiwa na miguu ya kutoka nje lazima atatoka nayo tu,
Okay, sawa, tunasikia kabisa mawazo yenu.
lazima atatoka na. Kuna wengine lakini inategemeana na jinsi watu wanasikilizana, kama vile umesema, inategemeana na jinsi watu wanasikilizana. Hiyo hauwezi kuingilia mtu, lakini mimi nimegusia sana sana kama vile sisi wa Kristo ndio nimegusia. Kuna dada moja amewahi kuvaa nguo ya mama yake. Sasa baba yake alipokuja, na walikuwa wamelingana, unajua watoto sisi wanakuwaga wanachomoka chomoka, ili ya kusema anavaa nguo za mama yake anaenda kanisani. Baba yake alipokuja akafikiri ni mke wake, akaanza kumgusa. Unasikia kitu kilichotokea?
Akapiga kuvodo.
Akaanza kumgusa. Sasa nimekutana na anakaa anazo, akaanza kumgusa. Anasema baba, wewe unavaa hizi nguo. Unaona?
Yaani kuna identity, kuna identity fulani juu ya manguo, right?
Baba alishtuka. Yes.
So tunapasha kujua, lakini utofauti ni kwamba tunapasha kuvaa, tunaweza vaa, lakini kuna vitu fulani hatuwezi.
Ndio.
Kuna mahali kama vile ulisema mchungaji kutoka Australia unasema kwamba kuna vipindi fulani ambayo mtu anaweza vaa na vipindi vingine ambayo mtu hawezi vaa.
Ndio.
So na kuna nguo fulani zenye tunaweza vaa na kuko zile tunaita unisex, eh? Kuna zile ma unisex tunaweza vaa. Ikiwa leo ninaweza vaa blouse ya mke wangu na mimi natoka nje, nafikiri ndo mimi ndo nitakuwa topic of the day, eh?
Ama nakaa nayo sabuleni. Ama nakaa nayo sabuleni.
Ama mgeni tu anakuya, mi niko pale na ikala mubluze ya bibi yangu, nafikiri baada ya kutoka kwangu itakuwa ni next topic ni mimi
Amechanganyikiwa.
alichanganyikiwa. Yes.
Ndio nani?
So na kuna jambo ambalo nilizungumza nikasema maybe wanawake huwa unajua wanawake ni multi, ninaweza waitaje, wao wanapenda kuvaa kila kitu, lakini kwa mwanaume ndo nimeona kwamba inaweza kuwa nzito zaidi kusema kwamba tuweze kuvaa vitu za ku.
Ndio jibu anatoka nayo pale kumara.
Kuna simu hapa inakuja hapa wandugu, acha nichukue kwanza. Karibu sana.
Baleke,
Mzuri, ni nani mwenzangu?
ni Joshua.
Karibu sana Pastor. Kuna mada inaendelea hapa, sijui ni kuunge na wengine ama utaongea peke yako.
Unajua naona emission inakaza sana kabisa.
Sasa tuna mada hapa zinaendelea hapa, tuko tunauliza juu ya swali, kwa sababu nimeona hata pia umeandika swali kusema kwamba kuvaliana nguo sio ndo upendo. Sijui unaweza kui nani namna gani kutu explain vizuri aje hapo.
Unajua kwa hii topic ya manguo. Hii topic ya manguo mimi nafikiri kuka confusion kidogo.
Ndio.
Na unajua
Tajaribu kupunguza sauti kule kusudi tuweze. Okay. Ili sipige retour ya. Hiyo yenyewe uko natufuata ku YouTube, ku Facebook. Unaweza itoa kwanza ndo tuzungumuze vizuri. Juu iko napiga retour.
yeah, so mimi si kama ungana nisikia.
Nakusikia hapo, nakusikia vizuri sana.
Okay, sasa mimi nilikuwa nataka sema mimi nafikiria ni topic yenye iko ni kawaida, lakini kamwa confusion na kuchanga mambo iko pale katikati.
Ndio.
Unaona manguo sa vile kuna mtu wa mbele yangu aliongea, alisema eti nguo tunavaa si mila yetu, sababu sisi ba African tulikomaa kwa mila yenyewe zamani, kabla hawajadiscover kitu kulikuwa hatukuwa na nguo, lakini nguo wenyewe walitangulia kwa kuwaza, wakaanza tengeneza nguo na sisi tukavaa, tukaenda tukawakopi. Lakini sasa hii ya kusema nguo za wanawake na nguo za wanaume, vile niliandika, Nguo hayamaanishi upendo.
D'accord.
Hata mke wangu anavaa nguo yangu haisemi, hayamaanishi kama ananipenda. Anaweza kutanika, anaweza kuwa mposition yenyewe alifua nguo ziko kwa laundry na t-shirt yangu iko hapo anavaa. Na mi hapo sijaona ubaya na hakuna hata kitu mmoja yenyewe vraiment yenye iko sa vile anafanya makosa. Na kuna nguo za wanaume sa vile walitengeneza mbele mbele, tunajua wanawake wanakuwa na fit miguu mbili, wanaingiza mguu mmoja, sa vile robe, kanzu. Na si wanaume tunajua miguu mbili, kila mguu inaingia kwa mguu wake.
Ndio.
Na kisha weather pia ikaonekana kama okay, mwenye anavala suruali iko well protected, so ndio wanawake wanaanza adapt style, wanaweka style ndani, okay, wanaotengeneza jeans ya wanawake, wanatiako maua, wanatiako nini. Lakini mwanaume mwenye anaweza kusema avae nguo za wanawake, pengine wenye wanatengeneza nguo wanafanya hiyo difference wenyewe, wana make sure hii nguo ya wanawake wanatiako quelque chose yenye inafanya
Kama vile Daniel alizungumzia differences.
difference. Na nguo za ndani kama vile umeongea hazo ziko tofauti kwa hali yote, kwa kuona tu unaona ko hii si ya kwangu, hii ni ya huyu mwingine. Na nilisikia unaongea eti ukienda kwa hospitali wanakutana unavaa hii nguo ya ndani yenye ya wanawake, huyu mama atasema aje, huyu ama huyu doctor atasema aje. Mimi nafikiri hiyo si business ya huyo doctor. Business ya huyo doctor ni kukutibu wewe. Labda sasa vile mzee alisema ulivaa kwa emergency ukaenda, labda kichwa ikuwa ina function nzuri, ukaenda ukavaa tu na ukaenda.
Good.
Hapo doctor inabidi afanye kazi yake ya kutibu, asijali ya kuangalia ulivaa nini na ulivala hii kwa nini. So hii ni nguo ya nini yenye normally hautavala ile G-string unasema ya wanawake.
Okay.
Kwanza kwa kiumbile yake kisi na iko itakujenea, utatembea pa mbili, utaona tu kama no, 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 no.
Ja, hauko used to.
Not mine. I mean, lakini kama kuna mwanamume atajifeel comfortable, ni style, maana anaona ile style anaifit na yeye anaipenda, but I don't really see kama kuko problem. Ni kila mtu jinsi anaona kama hii ni sawa kwangu na anachukulia hapo. Lakini kwa nguo kabisa, nguo iko kiinje ya kiumbile na nje ya kila kitu tunaweza kudecide kwa kichwa na mwili, paske si wote tuko na si wote tuko na nani, tunaishi kwa hii mwingine, na kila mtu anajiadapt na venye anaona na venye anasikia. Labda huyu mtu alijiadapt, alisikia kama okay, nikivala hii mimi sio ni problem, nikivala hii mimi sio ni problem. Lakini mwingine mwenyewe unaona pembeni hizo, unaona ye ile ni problem yeye. So problem yangu inaweza kuwa haiko problem mwingine, na problem mwingine haiko problem mwingine. Ndio vile tunaishi kwa society sasa vile. Na kuna ule mwingine nisikia mtu anasema, siku moja nisipate jina kani Papa Deben alisema ni culture. Kwa culture tunachukua ile, chukua ile yenye iko positive na acha ile iko negative. Je, yenye unaona kwamba hii ni mzuri unachukua, lakini tuko men, usijudge ule mwenye alivala kitu fulani kwa sababu alivala kwa jinsi alipenda na jinsi yeye kichwa yake namwambia hii it's okay kwa hii. So wewe kama it's not okay for you, kwa ule mwingine aliona it's okay, lakini usitafute kuangalia huyu alifanya vile kwa nini. Labda unaweza kukutana na couple yenye wanavaliana nguo na wanaona wao kwao inatumika iko mzuri, na we kwa couple yako unaona kama ni makosa. Huyu mama hapashi kuvaa shati yangu, hapashi kuvaa jacket yangu. So kama wewe unaona ni vibaya, kwa mwingine unaona ni sawa. Mimi nafikiri na ina dependre na kila mtu na kila couple na jinsi una understand na jinsi una process vitu. Hii ndio vile tunaweza ile ndio naweza ongeza, lakini mavazi hayamaanishi upendo ama anything, ni just mavazi.
Asante sana. Okay.
Kuna stages zingine za kimaisha na zina explain kama upendo uko ama hauko.
Inabidi ile ni subject ya upendo, nini njo inaweza kuonesha kama huyu anampenda mwingine na kama huyu iko ni subject ya topic ingine, lakini mavazi isifikirie kama ile njo mavazi inaweza kuamaanisha yeye kufuatana na mimi. Ile ni mawazo yangu.
Okay. Asante sana. Juu kuna mtu jana alizungumzia kusema kwamba wakati ambapo mnavaa mavazi za kufanana mavazi mnavaliana, yani mnamaanisha mnapendana sana.
I mean, ile ni style, muna match, ile iko sa vile mnasikilizana, mnafanya convention, unasema okay, acha tu sie kwa kapo yetu tunaweza kuvaliana kama labda ndio style yao ya kuonesha kama wanapendana. Lakini kuna wengine ile kuvaliana ile haijamaanisha kitu. Wanaweza valiana nguo kwa so many ma circumstances ya mingi.
Donc
Unajua circumstances zinaweza kuwa za mingi zenyewe zinatuma bibi yangu alivaa nguo yangu, lakini mimi sitavaa nguo yake, labda itaonekana si kweli, si kama haitaonekana vizuri. So mi kwa maoni yangu mavazi ni mavazi. Ukivaa, mwanamke akivaa nguo ya bwana yake ina depend na kisa vile mzee alisema hapo, si kila nguo tena mwanamke atavaa. Hata kuja navala suit yako na navaa na viatu kisha naenda kwa no, sijui kama kuna hiyo kapo, lakini najua kuna vazi zenyewe za kinyumbani zenye mwanamke anakuja anachukua anavaa kama casual kunyumba, lakini sijui kama ni makosa ama ina depend na kapo
Kapo na culture pia, right?
na culture exact.
Vraiment ni mzuri kabisa, nasikia kabisa hapo. Natumaini watazamaji ambao wanaendelea kututazama pia wanaendelea kupata vitu kufikia hiyo ambayo tuko tunazungumzia. Nashukuru sana Papa Pastor Joshua kwa kuweza kuchangia, kwa sababu tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza kusaidia community in the other way, kuangalia jinsi tunaweza change vitu fulani fulani na kuweka eclaircir mambo. Najua kuna vitu vingine ambavyo tunaishi navyo tunafikiria kwamba ni tabia mbaya. Unaona, tunafikiria kwamba ni tabia mbaya, kumbe haiko tabia mbaya. So unaona, kufatana na jinsi tumezungumzia, inaonekana kwamba hata kama ukivaa hiyo nguo na mke wako haijakuwa mbaya, ikiwa mumekubaliana, wala ikiwa munaionyesha kwa hiyo njia ya mapenzi kama vile walivyozungumza kusema kwamba wengine wanaweza kuwa ni one of the ya nani, mwanamke anaweza fikiria maybe nikivaa hii nguo ninampenda mume wangu, so that means ina depend na jinsi watu mumekubaliana. So kwa hivyo ndio sababu unakuta kwamba tunafanya vitu kama hizi vipindi ili kuweza kuangalia, kujaribu zile maconfusion, kutoa zile maconfusion ambazo ziko mu watu wenyewe watu wanafikiria tofauti. Na jambo lingine ni kusema kwamba watu tuendelee tu kukaa kwenye Winnipeg Swahili TV, tuko tunaendelea kuleta vipindi vizuri na madebate fulani fulani ambazo zitakwenda tutaangalia kama zitakwenda ubaya tu ya kwamba tunakuwa nayo wakati ambapo nafanya kipindi, watu wanachukua ile mada wanaipelekea mtu fulani kuliko waangalie kwamba are they doing good in that. So unakuta anaanza kurefer this is for, anaambia mtu fulani, anaambia. So ningetaka tu kuambia mtazamaji ambaye anatazama kwamba hatuongei juu ya mtu, tunataka watu wahusike ili tuangalie jinsi gani tunaweza kutoa ile confusion ile, kama vile amesema.
Kabisa. Papa Baleke, Papa Baleke, asante sana kwa hii Swahili TV iko poa.
Yes, ndio.
Mimi nataka kama mara mingi sita participate pia ma schedule yangu ya kazi, lakini vraiment ni idea mzuri na mjikae sana, inaendelea, ni poa sana, iko na impact kwa watu, watu wengine wasikia, hata kama watu wawili wanasikia na ikibadilisha hata mtu mmoja kwa watu wawili ama watatu, ina impact na inafanya kazi nzuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Information tunahitaji more yenyewe, unaweza kuwa na kitu unataka kuinform for society kweli kabisa.
Ndio.
Ni tunafurahi sana sana kwa hii.
Ndio. So nakumbuka siku moja niliwahi kuambia ndaku invite hapa, so uko busy too much, eh?
I know ndapata muda na mimi ndatafuta kitu ya kuya kabisa kabisa, ndapata
Ya saa hii tuko na nafasi ya Zoom pia, tunaweza kuita kwa Zoom ikiwa uko na muda wako hutaki kukuja kufuatana na corona na nini, tuna kuinvite through Zoom na unaongea, unaambia watu kile ambacho unaweza kuzungumzia.
kabisa
Tuna mada tofauti kama vile tulivyofanya leo, tunapiga hata simu, tuna debate kupitia simu, so all those things tunafanya. So ili kuangalia namna gani tunaweza kusaidia community yetu Isiendelee kudidimia.
kabisa kabisa Ndiyo.
Yeah.
Ni ya muhimu sana. Asante Bwana, Mungu akubariki sana kabisa kwa hii idea ya kuweka hiyo Swahili. Na tutapata muda, na mimi ndapata muda kabisa, na mimi nipate pia niseme kuna mambo na mimi topic zenye niko nataka ni pale Swahili TV, na mimi najua Mungu atafungua muda na wakati na tutapartage
Asante sana. Asante sana, nashukuru sana.
kabisa, na nashukuru pia.
Ndiyo. Basi asante, huyu alikuwa ni Pastor Joshua. Leo tumepata bahati ya kuwakaribisha wachungaji leo kwenye platform yetu. So na nilikuwa nataka tu kusema kwamba wakati moja tunahitaji tubadilishe mitazamo fulani fulani kwa watu. Ya, tunahitaji kubadilisha mitazamo kwa sababu kuna mambo fulani ambayo huwa yanatukujia na tunayachukua kama ni kawaida, lakini sio kawaida, kwa sababu ni mambo ambayo tunapasha kuifanya na ni mambo ambayo yanapasha kutusaidia katika maisha ambayo tunaishi, katika ulimwengu ambao tunaishi. Tusiwe tunachukua mambo kwamba anapozungumza hivi anazungumzia mtu fulani, kwa sababu tunajaribu kukusaidia ili kuangalia namna gani tunaweza kuleta mabadiliko katika jamii. Sababu kuna ile vitu ambao watu wanajua kwamba no, hiki ni kia wanaume, hiki ni kia wanawake, hiki ni kia hivi. Lakini tayari tumejua, tayari tumeona kwamba kumbe kila kitu kinaweza kuwa vizuri kwa watu ambao wanapendana. Unaona? Kumbe hata kuvaa zile nguo watu wanaweza zivaa kwa wakati ambapo watu wanapendana. So for that ningetaka tu kusema hivi, mtazamaji ambaye anayetufuata, ya kwamba tuache kukuwa tunajiconfuse vitu mingi, na tuko hapa ili kuendelea kucorrect, kuendelea kufanya kucorrect vile ambavyo haviendeki vizuri, ndio vitu ambavyo tunaendelea kubadilisha. So kwa hivyo ningetaka kusema asante sana kwa wale ambao mmejitahidi kupiga simu ili kuweza kusikia mawili matatu ambayo tunaenda kuchangia, na ninawashukuru sana kabisa. Naendelea kuwashukuru, nawaambia kwamba tuko na vipindi vizuri, na kukukumbusha tu kama kesho tutakuwa na mchungaji kutoka Australia, Pastor Joseph Mitima kutoka Australia. Tutakuwa naye kwenye. Asante sana Papa Pastor Bukuru kutoka Australia ambaye alikuwa pamoja nasi kwenye programu yetu ya hii swali. Tunawaomba mkuwe mnajiunga pamoja nasi, pia unaambia watu pia wa subscribe ikiwa tunakuwa na vitu vizuri ambavyo tunavifanya. Tunahitaji pia watu wajiunge, uende ku YouTube mjiunge, na pia bila kusahau kwamba tuko na pastor ambaye atakuwa pamoja nasi na tutakwenda kumkuwa naye kesho. Tutakuwa naye kesho na mchungaji Pastor Joseph ambaye nafikiri yuko pamoja kwenye line anatufuata saa hii, nafikiri tutakuwa naye ndani ya studio zetu. Na kwa hivyo ningependa kuambia kwamba tutazungumzia uongozi. Nimempenda mchungaji mtumishi wa Mungu, anajua kuongea juu ya uongozi zaidi. Anaongea vizuri kuhusu uongozi. Amewahi kunifundisha kuhusu uongozi, kiongozi ni nani. Nikafurahi sana, nikaona kwamba ni mzuri na wewe leo kesho uweze kusikia. Najua kwamba Australia wanakuwa ahead, wanakuwa mbele sana, wanakuwa mbele sana kwa time na itakuwa late, lakini kesho saa 12 tutakuwa naye ili kuweza kuangalia jinsi tunaweza kumhost. Tutamhost, tutakuwa naye kwa Zoom na atakwenda kuwa pamoja nasi. Basi mtazamaji, nataka kukuambia asante sana, na nataka kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuata. Jambo la muhimu ni kwamba kesho tutakuwa naye, na ikiwa hautakuwa na neno la kuweza kuchangia, basi tutakuambia kwamba sisi tutamalizia pale. Nataka kukukumbusha tu kwamba tuna kipindi Thursday ambayo kinaendelea kupita hapa cha mchungaji Pastor John Mwendwa, ama nabii wa Mungu kutoka hapo Kenya. Pia anaendelea ya sijui itakuwa saa ngapi Australia, najua itakuwa around saa 4 za usiku huko kwenu, Nafikiri itakuwa saa 4 za usiku, kwa sababu sisi huku itakuwa saa 12 ya jioni hapa kwetu, kwa sababu huwa tunakuwa na kipindi cha mchungaji, Theo ambaye kinaitwa The Wind of Revival, na anataka kwamba tuweze kumhost kwa kipindi cha The Wind of Revival. Kesho atakuwa na mazungumzo kwa atakuwa na hubiri kwa kilio, so akaona kwamba tuweze kumhost mchungaji kwa The Wind of Revival, na tutakuwa naye kesho kwa hicho kipindi, na itakuwa saa 12 ya hapa kwetu jioni, saa 12 ya jioni. So itakuwa around saa 4 za usiku ama saa 5 za usiku kule Australia, I think so, kwa sababu tuko na difference ya Brisbane. So kwa hivyo tutakuwa around saa 5 za usiku. Ukijaribu kuangalia masaa, saa 12 ya jioni ya hapa kwetu Winnipeg, Manitoba, ukiangalia time utapata time ambayo iko kabisa halali kuweza kujiunga na sisi kufata kuhusu uongozi. Kwa wachungaji wote ambao mtakuwa hapa, basi mnaweza kujiunga pia ili muweze kufata kile ambacho mchungaji Pastor Joseph kutoka Brisbane ataenda kutufundisha. Na isitoshe tutakuwa pia na program nyingine ambayo iko naenda kuletwa na mchungaji Pastor Theo. Tutakuwa nayo live hapa pia kwenye Winnipeg Swahili TV, so utakwenda kuifuata. Itakuwa the night of divine visitation ambayo tutakwenda kuzungumzia. Unajua saa hii hatuwezi kutembea, hatuwezi kwenda mahali kufuatana na hali ama condition ya hewa ambayo tunakuwa nayo, ma restriction ambazo tunakuwa nazo. So kwa hivyo tunaona kwamba ni mzuri tuweze kukua pamoja, tuweze kuzungumzia pamoja kwa Zoom, na tutakuwa sisi wote hapa tuta connect ili tuweze kufuata live pia kwa Winnipeg Swahili TV. Na jambo lingine ningependa kuambia, on 31st ya hiyo hii mwezi tuko nayo tarehe 20 na 31, tutakuwa tena na ile kesha tunaitaga crossover, yaani tutavuka kwenda kwa mwaka mwingine. Ya tutakuwa kwa mwaka mwingine tukivuka kule, tukiomba Mungu kutupatia neema ya kuweza kuvuka kule 2021 ikiwa tutapata ile neema. So kwa hivyo usikose kujiunga pamoja na sisi, na usisahau kwamba bado tuko na virus ya corona ambayo bado inaendelea kuumiza watu, inaendelea kuleta shida kwa community zetu. Tuendelee kujiunga. Nilisema kwamba ikiwa uko hapa Winnipeg, tuko na mask ambazo unaweza kuchukua bure. Ikiwa unahitaji mask unaweza kuja hapa ama unaweza kuniambia nikaweza kuangalia jinsi unaweza kuzipata zile mask. So kwa hivyo Mungu awabariki. Bila kusahau, please, mie nakuomba please, nakuomba tu please, enda kwa YouTube channel yetu, like video zetu, zishare video zetu, na pia endelea kusubscribe. Kusubscribe ndio kitu unaweza nipatia peke yake. Sifanyi biashara mimi, hapana, mimi nasaidia ndo community. Lakini wakati unapo subscribe kwa channel yangu unanisaidia, wakati unapo view video zangu unanisaidia, wakati unapo share video yangu unanisaidia, kwa sababu ndio jambo unaweza kunilipa tu. Ninakaa nikiandaa vile ambavyo nitakuambia, ninakuja nikiandaa vyenye nitakuambia, lakini ni muda ninapoteza. Lakini nikikwambia ushare video yangu, usubscribe kwa channel yangu, hautaki kusubscribe. Please, nawashukuru nyinyi wote kwa jumla ambao umeendelea kunifuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kumbuka kesho tutakuwa na wewe tena kabisa live. So Mungu akubariki na uendelee kujiunga pamoja nasi. Langu ni kusema ubarikiwe, Mungu akuwe pamoja na wewe, na uendelee kupata baraka za Mungu kutoka mahali pote ambapo takuwa, uendelee kuzipata. Basi nitakwambia hacha Mungu aendelee kujiinua ndani ya maisha yako unapolala usiku wa leo. Kwa wale ambao wameamuka, waendelee pia kuona mkono wa Bwana na kushinda salama. Nakushukuru sana mchungaji Pastor Bukuru na ndugu Daniel na Pastor Joshua kwa contribution zenu ambazo mumefanya kwa siku ya leo. Tumejua sasa leo ya kwamba inatokana na mtu. So kwa hivyo Mungu awabariki na washukuru, na sitatoka kuwaacha hivyo, naendelea kuwapatia kibwagizo Cha mtumishi wa Mungu kutoka hapa Winnipeg. Basi Mungu akubariki. Nasema alamsiki, baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Ulikuwa na mimi Solomon Baleke ndani.